Tuondoke tufuate mambo mengine. Waharakishe usiku wa leo kuanzia saa hii kufikia kesho, wamepanga maandalizi, Kindiki apishwe, tuende kwa ajenda zingine. Hii mambo ya Gachagua kuenda mahakama hata ya upeo. Mimi nitachangia mada, Mr. Speaker, vile wamesema, and I want to be protected.
You are very much protected.
Number one, mimi nitaenda kwa mada as brought to parliament by that member. One, naanza niseme Gachagua alianzia from a wrong note. Alipoanza kuingia katika parliament, tayari alikuwa na predetermined conclusion kwamba parliament itamfanyia haki. Akatoka hapo, akaingia Senate, akawa tayari amekimbia kotini hata kabla Senate haijaanza proceedings, kuji alikuwa anajua kwamba atafaulu katika Senate. Akiingia katika mahakama, akasema empanelment ya Deputy Chief Justice Mwilu ilikuwa wrong. Wakati Mwilu amechagua majaji watatu, tayari yeye akaanza walikasi hao majaji watatu. Huyo Gachagua mtu mmoja, bunge ni mbaya. Gachagua mtu mmoja, senate ni mbaya. Gachagua mtu mmoja, empanelment ya Deputy Chief Justice hana nguvu. Hiyo hiyo Gachagua amesema majaji watatu, Ogolla, Mrima and Frida Mugambi, hawakuwa well represented. So is a person already alikuwa na predetermined mind ya kwamba hii kiti ya makamu wa rais imemtoka. Na mimi nataka niseme, Gachagua kesi yake iliishia bungeni. Wakati wabunge 281 walikata ng'ombe shingo, maseneta wakatoa ngozi. Na nimesikia wengine hapa Galgalo, sikuungi mkono lile neno wamesema. Na hii court vile naona leo imesema Mheshimiwa Kindiki aapishwe. Mimi naomba serikali, ili tuondoke tufuate mambo mengine, waharakishe usiku wa leo kuanzia saa hii kufikia kesho, wamepanga maandalizi, Kindiki apishwe, tuende kwa ajenda zingine. Hii mambo ya Gachagua kuenda mahakama hata ya upeo, let me tell you, na mimi niko na predetermined conclusion. Gachagua kwa sababu alikosoa Deputy Chief Justice, na unajua hata kule bara kama una kesi na umekosana na chifu, ukipeleka kwa chifu, sioni kama kesi yako itasuluhishwa. Kwa hivyo, mimi nataka niongee mwingine neno moja, Speaker. Mtu mwingine amesema hapa katika IEBC. IEBC, msome katiba. Na kijana ameongea vizuri kwa civic education. Wakati wa election ndio vetting ya deputy president inafanywa, lakini during impeachment, hii parliament is an independent constitution. In case of Kindiki, Kindiki ashawahi kuwa vetted by IEBC akiwa senator, ashawahi kuwa vetted by parliament, first cabinet ambayo ilikuwa reserved. Amekuwa vetted by another cabinet. No, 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 parliament. Second round, na alikuwa number one. When my members of parliament wanasema ati Kindiki hajakuwa vetted, were you in Ethiopia or in Kenya? Alikuwa number one kuwa vetted katika National Assembly. Let us create a lot of confidence in ourselves and our institutions. Ukisema hupendi bunge, hupendi senate, hupendi judiciary, unapenda nini? Na mlima, I mean, haya, kuhusu mlima, mimi sikuacha Gachagua, na hii ndio nataka msikie. Mimi ni mwana UDA. Nilikuwa naona kwa TV Gachagua ninamuunga mkono na Mheshimiwa Ruto. Ikafika Gachagua mwenyewe akasema, "Mimi ninachunga watu wangu wa mlima."
Na mimi kwa kusema ukweli ninatoka kwingine, wewe ndio umetaja Kisii. Mimi nikaongoja Gachagua hata ataje ndizi au miwa, nikaribia hapo karibu, nikasikia Gachagua acha nitaja. Waswahili wanasema ushikwapo shikamana. Gachagua ndio aliyeniacha, na mimi naomba serikali inasikia. Hatuwezi sote kutoa maoni sawa. Hii ni kama ng'ombe imechinjwa, sasa ni mateke inarusa, na tena inarusa mateke makali, ni kama itatuumiza. Waapishe Kindiki kesho, maneno fanya nini? Ikwishe. Thank you.
Sijui kama umesikiza proceeding ya hiyo. Kama wale watu wamesikiza hiyo ruling, ile ni ndege ya kukufa na ilikuwa ikufe. Kwa sababu kutoka mwanzo tumeanza hii vita, tulikuwa tunapigana a losing battle. Kwa sababu wale majaji hata hawaku repeat zile vitu tuliongelea kotini, zile loopholes tuliona, vitu nyingi sana hawakuongelelea. Wameenda tu pale walikuwa wanapigania Kindiki aapishwe. In fact, they just talked about the conservatory order. Hiyo tu, kwa sababu walikuwa wanataka tu wamalizane na hii kitu, Kindiki aapishwe. Ni kweli Kindiki ataapishwa kesho saa 4, wamesema hivyo. Lakini after that, vile huyu mzee amesema, kwa nini tuapishe Kindiki wiki moja na tena tuletee koti ingine? Lawyer wetu ameuliza, tutatoa mtu kwa gereza kwa sababu anatakikana na president akuje tumwapishe? Ile siku ingine tutatoa mtu msituni tukuje tumwapishe kama president. Ukweli ni kuwa for you to be a deputy president, kuna procedures ambazo mtu anapaswa kufuata. Tuko na IEBC ambayo ni very important factor kwa kudetermine mtu akiwa deputy president wa Kenya. Ruto mwenyewe alikuwa subjected to questions. Kuna vitu alirudisha, tuna maswali aliulizwa, akaqualify, akapatiwa certificate ya kugombea urais. Gachagua mwenyewe aliqualify, aliulizwa maswali, akaqualify na IEBC. Kila mtu aliona Gachagua akipeleka makaratasi yake kwa IEBC. Tunaweza jua aje huyu Kindiki alikuwa analipa taxes? Tutajua aje Kindiki ni registered voter even wa Kenya? Tutajua aje Kindiki ako na integrity issues? Tutajua aje? Ameletwa tu asubuhi na kesho asubuhi anaapishwa, apatiwe magari, akuwe deputy president. Ikiwa kuna mtu ataenda achunguze, tupate Kindiki kumbe ako na integrity questions. Tupate Kindiki hata ako na makosa ingine pale nyuma. Kindiki alikuwa senator, alikuwa oversight akiangalia kaunti yake. Kuna mambo inaweza kuwa ilifanyika kama hatujui, lakini kwa sababu Ruto amelazimisha kwa nguvu kabisa, atumie ile nguvu ako nayo, na alafu ule jamaa ambaye anamsukuma pale kwa mambo ya kusukuma mambo iende hivi iharibike, anakuanga namba moja. Sasa Gachagua atapona. Tunamwombea Mungu Gachagua. Hata mimi naweza sema Gachagua apumzike, sababu hii vita amepigana mpaka mwisho, na atuachie ngoma sasa. Atuachie tuanzie Monday, tukisonga mbele tupange hawa majamaa wakiwa wawili. Round hii tutawapanga kwa sababu tuko na solution na tuko na jamaa ambaye atawapeleka nyumbani. Gachagua, pumzika na utupatie time tupambane na hawa jamaa.
Mimi nasema, nafikiri katiba ya Kenya, wale wamepewa mamlaka ya kuimpeach president na deputy president is a parliament, ni bunge. Gachagua, wale watu wamemuimpeach ni bunge. Na mimi nashangaa, mwingine anasema Ruto ako na bunge. Mount Kenya wako na bunge ngapi? They have more than 70 members of parliament. Na wote wamepiga against Gachagua. They have more than, I think, 15 to 10 senators. Wote wamevote against Gachagua. So, ye mwenyewe ni mbaya. Kama watu wako wamekukataa, we ni mbaya. Usilaumu Ruto wala usilaumu watu wengine. Kama ingekuwa mzuri, hawa wabunge wake na waseneta wa kule wangemsupport. Lakini wale watu wanatembea nao nafikiri ni wa Mchomba na failures wengine hapo. Sasa mtu amekataliwa kwao, Kalonzo ndiye anataka kuzunguka nayo. Hiyo ndio kitu ajabu zaidi. If you don't have even 10 members of parliament, na Kalonzo ako na bunge 26, wataenda wapi? So, Mr. Speaker, ile kitu nasema, Gachagua kazi yake alisema ni kuweka mtego. Hii ndio aliwaambia Wakenya. Mimi kazi yangu ni kuweka nini? Mtego. Sasa yeye tumempeleka nyumbani kwake, nyumbani aweke mtego, aweke Raila mtego. Nimemaliza.